Inasemekana kuwa mkojo wa popo umebeba virusi vinavyoambukiza ugonjwa wa Ebola. Je, serikali inasema nini juu ya jambo hili?
Mheshimiwa Spika.
Inalifahamu? Na kama inalifahamu, je, ni utaratibu gani unaotumika kuangamiza popo hapa nchini?
Naibu Waziri wa Kilimo kwa niaba ya Naibu Waziri Wizara ya
Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri Kilimo, Chakula na Ushirika kwa niaba ya Wizara ya Ustawi wa Jamii, Afya na Ustawi wa Jamii.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Agnes Mkanga, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A, B na C, A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Ebola ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vinavyojulikana kwa jina la kitaalamu Ebola virus, jina ambalo linatokana na mto uliopo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaoitwa mto Ebola. Chanzo halisi cha ugonjwa wa Ebola hakijulikani, ila inaaminika kuwa virusi hivi hubebwa na wanyama wakiwapo popo, yani fruit bats. Wanyama wengine zaidi ya popo ambao pia wanaaminika kueneza ugonjwa wa Ebola ni pamoja na jamii ya nyani, sokwe na swala mtu. Popo hawa hubeba virusi hivi ndani ya miili yao bila ya wao kuonyesha dalili za ugonjwa. Ugonjwa huu huweza kusambaa kutoka wanyama kama popo kwenda kwa binadamu iwapo binadamu watagusa majimaji, damu, kinyesi, mkojo kutoka kwa wanyama hawa au mizoga. Tabia za binadamu za kuwa karibu na wanyama nchi za Afrika ya Kati na Magharibi, ikiwa ni pamoja na kula nyama za porini hususan popo, zinaelezwa kuchangia kwa kiasi kikubwa katika maambukizi kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Pindi maambukizi haya yakiwa kwa binadamu, uambukizi kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu hutokea kwa kugusa damu na majimaji kutoka mwilini mwa mtu aliyeambukizwa ugonjwa huo, au kugusa maiti wakati mtu aliyekufa kwa maiti ya mtu aliyekufa kwa ugonjwa huo. B. Mheshimiwa Spika, popo ni sehemu ya mali asili ya nchi yetu, hivyo ni muhimu kwanza kufahamu iwapo virusi pia vipo katika nchi yetu. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imeshirikiana na sekta mbalimbali zikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi pamoja na taasisi za utafiti katika kuandaa mpango kazi wa kudhibiti Ebola. Aidha, hatua za kubaini virusi hivi kwa wanyama pia zimeainishwa. Kwa sasa na kwa kuwa bado tafiti hizi zinaendelea, serikali inapenda kusisitiza kuwa njia kuu za kujikinga na ugonjwa huu ni pamoja na kuepuka kugusana na damu na majimaji kutoka mwilini mwa mtu aliyeambukizwa ugonjwa huo, au kugusa maiti au mzoga wa mnyama aliyehisiwa kuwa na ugonjwa huo. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, serikali haina mpango wa kuwaangamiza hawa popo kwa sababu bado tafiti zinaendelea.
Haya, Mheshimiwa Agnes Mkanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza au mawili hivi. Serikali imekiri kwamba kwa kweli jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu ni ngumu kidogo, kwa sababu mnyama huyu ambaye ameambukizwa au ana gonjwa hili haeleweki kwamba ni yupi. Mimi nilikuwa napenda kufahamu, mmesema kuna hatua za kubaini hapa matatizo ya virusi hivi. Je, hatua hizo ni zipi? Mkitueleza itatusaidia. Ya pili, pamoja na kwamba popo ni maliasili na utafiti unaendelea, je, utafiti huo utaisha lini? Kwa sababu isije ikawa tunachelewa halafu watendaji wetu wa wanyamapori kwenye mbuga huko wakaweza kuathirika.
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, utajibu maswali mengi ya namna hiyo sasa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Margaret Agnes Mkanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi kwamba hatua za kubaini zimeainishwa, lakini kubwa hapa Mheshimiwa Spika, na kwa sababu ugonjwa huu bado haujaingia nchini kwetu, hatua ambazo sasa tunazichukua ni za kuendelea na utafiti zaidi, lakini pia tumejitahidi sana Mheshimiwa Spika kuweka vituo mbalimbali katika nchi yetu, hasa mipakani, kwa ajili ya kuwa pia na historia ya wageni wote ambao wanaingia katika nchi yetu.
Kwa hivyo kubwa tunalolifanya kufuatia swali lake la kwanza, hakika ni kuendelea na utafiti hata kwa wanyama hawa, lakini mpaka sasa na kama tunavyosema bado hakuna ugonjwa huu kuripotiwa katika nchi yetu, lakini niseme kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imejipanga sana kuhakikisha kwamba inakabiliana na ugonjwa huu pale ambapo kunaweza kuwa na dalili au ukajitokeza. Mheshimiwa Spika, kwamba utafiti utaisha lini? Utafiti ni endelevu. Huwezi ukasema nafanya utafiti sasa nitaumaliza tarehe fulani. Na kwetu sisi hili litakuwa endelevu hasa kwa sababu ugonjwa huu bado haujajitokeza hapa nchini. Kwa hiyo tutaendelea na kuchukua hatua za tahadhari, lakini pia na hawa wanyama ambao wanasemekana wanaambukiza katika nchi hizo ambazo umejitokeza, tutaendelea na wenyewe kuwafanyia utafiti zaidi kwa maana ya kujihami usije tukapata ugonjwa huu katika nchi yetu.